Tutaanza na msomaji atusomee somo zima. Amina,
Amina.
lililoandikwa tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2024 linalosema ujio wa Roho Mtakatifu. Soma msomaji.
Ujio wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Anaposoma naona soma. Ehe.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Ndiyo. Ndiyo. Soma.
Roho Mtakatifu akija juu ya mtu hufata mambo mawili tu, nayo ni neno la Yesu Kristo mkombozi na mafuta matakatifu.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Kitabu cha Luka 8 mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu, neno ni mbegu takatifu.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Mtu akiliamini neno huingia ndani yake, ndipo Roho Mtakatifu hugawanyika na kuingia ndani yake ili alifunike neno lililoingia ndani yake, ili lipate kuota.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Likisha kuota hufanyika kuwa mimba katika mwili wa mtu.
Ndiyo.
Baada ya muda mimba huzaliwa ndani yake.
Soma.
Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 37, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 31, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akiipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikiwa mti, hata yuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake.
Ndiyo. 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 Ehe. Ndiyo. Soma.
Mafuta matakatifu ni alama ya utakaso au wakfu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtu anapotiwa mafuta matakatifu yakamkubali na kuamini neno, basi mtu huyo huwa amewekwa kuwa tayari kwa kazi ya utume.
Ndiyo. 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 Ehe.
Basi Roho Mtakatifu anaanza kutambua kuwa huyo ni mmojawapo kati ya wanaotakiwa kusimama mbele yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Soma.
Lakini kama mtu amepakwa mafuta matakatifu, haliamini neno, hawezi kutambulika kwa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Anabaki kuwa msafi au mwanafunzi wa Yesu.
Ehe. Ndiyo.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa 27, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Ndiyo.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Ndiyo. Ndiyo.
Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule atakayemtaja kwako.
Soma.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 12 hadi 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Ndiyo.
Naye alikuwa Mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akasema, ondoka, umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Ndiyo.
Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Soma.
Kitabu cha Kutoka 28 mstari wa 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani.
Ndiyo.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ndiyo.
Sema amen mara 12. Amen, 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 amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Somo letu nadhani limerudiwa vya kutosha.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Limerudiwa vya kutosha na umelisoma, umeona jinsi lilivyoandikwa.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Kama umeona jinsi lilivyoandikwa, amina, amina.
Amina.
Kichwa chake cha habari kinasema ujio wa Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Nadhani umesikia vizuri anayesoma. Amina.
Amina.
Hapo ulipo unanyanyua mkono unauliza swali. Amina.
Amina.
Mahali ambapo wewe umeelewa zaidi au umeelewa kidogo au hujafafanua japo umeelewa palivyoandikwa. Amina.
Amina.
Nyanyua mkono na maiki itakusogelea upate kujibu kwamba nimeelewa kiasi gani au nahitaji kufafanuliwa kiasi gani. Nyanyua mkono na usimame.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Mimi sijaelewa Yohana wa kwanza mstari wa
Sauti yako inakuwa ni ndogo.
Yohana wa kwanza aya ya 2 mstari wa 27.
Ndiyo.
Nanyi mafuta yote mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu.
Ndiyo.
Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Ndiyo.
Hapo mimi sijaelewa.
Hujaelewa upande gani?
Kwamba tunapopakwa mafuta hakuna haja ya mtu kutufundisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa inawezekanaje hapo mafuta ndio atakuwa mwalimu au?
Swali lako ni zuri sana. Hapa anachokifafanua ni kile ambacho nimekwisha kusema ya kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kwako anafuata vitu viwili. Anafuata neno na anafuata mafuta. Amina.
Amina.
Mafuta matakatifu yanakuwa yameombelewa na mtu mwenye Roho Mtakatifu. Maana yake yanabadilishwa na Roho Mtakatifu. Maana yake yanapoingia kwako na Roho Mtakatifu anaingia kwako kwa ajili ya kulinda utakatifu wako. Amina.
Amina.
Kwa hiyo anachokizungumza kwamba mafuta yameingia ndani yako, mafuta ni alama ya usafi. Amina.
Maana yake sauti inayokuja kutoka ndani ya Roho Mtakatifu aliyoingia kwako ni kwamba itatoka katika hali ya utakatifu kwa sababu ulipakwa mafuta matakatifu. Amina.
Amina.
Sio kusema una Roho Mtakatifu halafu unasema mimi sielewani na matokeo. Amina.
Amina.
Yaani mimi nikakupake mafuta ili upate kibali cha kutumika kwa Yesu, alafu kesho useme nimepokea Roho Mtakatifu sielewani na kuhani. Maana yake wewe ufungamani na Roho Mtakatifu. Amina.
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 Kwa sababu mafuta anasema yametoka kwake aliye mtakatifu, yametoka kwa aliye mtakatifu, yameingia ndani yenu. Maana yake nanyi mkae ndani yake, ni kwamba nyinyi mkae katika hali ya utakatifu. Ndicho Yohana alichokuwa anamaanisha.
Amina.
Umepata jibu?
Ndiyo, nimepata jibu, nashukuru.
Asante. Mwingine anyanyue mkono. Mwingine anyanyue mkono aulize swali. Mwingine anyanyue mkono aulize swali. Amina.
Amina.
Kama una swali unanyanyuka chapchapu ili uulize, sababu muda haulali na mambo ni mengi.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Swali langu mimi linatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 12 hadi 13. Basi akamtuma mtu naye akamtolea akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka, umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akatwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na Roho wa Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Swali langu liko hapa anaposema alipokwisha kupakwa mafuta ye Daudi akajiliwa na nguvu kubwa. Ye Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Je, Daudi aliendelea kuhudumiwa na nani kama Samueli aliondoka kurudi Rama?
Amina.
Amina.
Swali lako ni zuri sana. Ni kwamba Samueli alikuwa nabii.
Ndio.
Samueli alitumwa na Yesu kwamba nenda katika nyumba ya Yese Mbethlehemu, kwa sababu nimejipatia mfalme katika mji wake.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba alipokwisha kumtia mafuta, ule utakaso aliofanyiwa, Roho Mtakatifu akaingia ndani. Maana yake yule mtu hahitajiki tena, amina, kupakwa mafuta ya kutakaswa, bali pale yeye amekwisha kuchaguliwa, anaenda kwa mfalme mahali pake.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Mahali pake, kwa sababu yule alikuwa ameteuliwa kwa ajili ya kwenda kuwa mfalme. Ndio maana akajiondokea Samueli akamwacha Daudi peke yake. Amina.
Amina.
Kwa sababu kazi aliyokuwa ametuma ni kumtia mafuta. Kwa hiyo aliyeendelea kumhudumia Daudi ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndiye aliendelea kusema naye, kumuongoza na kipi anachotakiwa kufanya. Ndio maana tunahitaji umuelewe Roho Mtakatifu ili aingie ndani yako, ili apate kukuhudumia zaidi ya binadamu anavyokuhudumia.
Amina.
Umepata jibu lako?
Ndio.
Swali lingine, mwingine mwenye swali. Swali mwingine mwenye swali.
Nataka tufafanuzi kwenye
Subiri mic ili ujibu vizuri tusikie.
Kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 31.
Ndiyo.
Akawaletea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali.
Ndiyo.
Aliyoitwaa mtu akiipanda katika shamba lake.
Ndiyo.
Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote.
Ndiyo.
Lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikiwa mti hata yuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapa nilikuwa naomba unifafanue zaidi.
Ndiyo. Upande gani ambapo unakuwa hujaelewa pale?
Hapa anaposema
Ufalme wa mbinguni.
ufalme wa mbinguni unafanana punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake.
Amina.
Amina.
Swali lako linalenga ufafanuzi wa aina mbili. Aina ya kwanza ni binadamu, aina ya pili ni mbegu. Amina.
Amina.
Aina ya kwanza binadamu ni kwamba unapokuja kuhubiriwa na anayekuchagua kwamba wewe ni mwinjilisti ni binadamu. Binadamu ndiye anayekuhubiri neno likakaa ndani yako, ile ni mbegu. Amina.
Amina.
Binadamu anapokuhubiri neno la Mungu ukalielewa, amepanda mbegu. Amina. Na ile mbegu inapoingia ndani, ndio maana nasema inaota na kuwa mti mkubwa na kuwa na matawi, hata ndege wa angani aina ya nyuni.
Amina.
Nyuni ni ndege ambao hawatuagi kwenye hii miti midogo. Amina.
Amina.
Ni wakubwa, ndege wakubwa, manake anasemea wafalme. Amina, ya kwamba watakuja katika kimvuli chake.
Amina.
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 Amina. Ni kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kukaa kwako, anaifuata mbegu ya neno ambayo ni mbegu takatifu.
Amina.
Maana yake akiingia ndani yako anaifunika ile mbegu ili ipate kuota. Na ikisha kuota, badala ya kuwa mti inakuwa mimba ndani yako. Amina.
Amina.
Baada ya kuwa mimba, basi inaenda kuzaliwa mtu. Amina.
Amina.
Anazaliwa ndani yako. Anapokwisha kuzaliwa ndani yako, amina, anakuwa na uwezo wa ufahamu wa mambo ya mbinguni.
Amina.
Hana ufahamu wa mambo ya mila zako, nyumbani kwako, kuchanjwa kwako, madawa yenu, mambo uliyokwisha kufanya, yanauelewa na mambo ya mbinguni. Kwa hiyo anapokwisha kuzaliwa ndani yako huwa na nguvu kubwa. Ndio maana anasema huwa mti mkubwa, anasema huwa na nguvu kubwa, amina amina, kuliko miti yote, na ndipo falme zote zitakaa chini yake.
Amina.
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 Manake Roho Mtakatifu huongoza falme zote. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, hakuna falme inaweza ikakaa juu yake. Amina. Roho Mtakatifu anapokwisha kuzaliwa ndani yako, anakuwa na uwezo mkubwa kuliko falme zote za dunia.
Amina.
Amina. Kwa hiyo wewe utaenda kuyaongoza mataifa. Amina.
Amina.
Na yale mataifa yatapumzika katika kimvuli chako, yatapumzika katika nguvu zako, yatalala vizuri, watu wataondoka kwenye giza, wataingia kwenye nuru, watu wataacha uganga, watarudi kumwamini Mungu kupitia nguvu iliyozaliwa ndani yako. Hicho ndicho kimvuli anachokifafanua. Amina. Ya kwamba huwa mti mkubwa manake ni kimvuli.
Amina.
Kile kimvuli ni mapumziko ya binadamu, yani kumwondoa binadamu katika hali ya kuhangaika. Kuna binadamu wanaohangaika chini ya jua, yani kanisa nalo, mganga anaye, nabii anaye, mafuta ya nabii anayo, mafuta ya mganga anayo, na dawa analo, na ilisi analo, rosari anayo, Biblia anayo. Amina, amina.
Amina.
Kasanamu anako nyumbani. Kwa hiyo ni mahangaiko yale, ni mahangaiko. Kwa hiyo hajui msaada wake unatokea upande gani, lakini wewe utakuwa msaada wake, maana yake utakuwa kimvuli. Amina, utakuwa kimvuli, hata yoyote atakuja apate amani ya kupumzika kwako.
Amina.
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 Akija atapumzika, atatuliza roho yake, atatuliza nafsi yake iondoke katika kuhangaika. Amina.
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 Umepata jibu lako?
Ndio.
Amina. Kwa sababu anaposema mbegu ile ni ndogo kuliko chembe ya haradali, ni kwamba Roho Mtakatifu anapokaa kwako anagawanyika kutoka katika nguvu zake. Amina.
Amina.
Anagawanyika kutoka katika nguvu zake, anaingia ndani yako. Anapoingia ndani yako analifunika lile neno. Lile neno linapoota, basi sasa kilichozaliwa ndani yako ni roho, wala si mwili. Amina.
Amina.
Nacho kina nguvu kuliko roho zote za dunia. Amina.
Amina.
Asante. Mwingine mwenye swali. Mwingine mwenye swali.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, mabwana wa Kristo.
Amina. Sauti, hebu msatie maiki kama haina sauti.
Mimi kwanza naanza kwanza na jinsi nilivyokuwa ninasali makanisa mengine kuhusu Roho Mtakatifu.
Ndio.
Tulikuwa tukiomba, tunasikia nguvu inakuja, tunanena kwa lugha.
Ndio.
Na unavyoambiwa jinsi unavyonena kwa lugha kitofauti tofauti, unapata yani kila aina, yani unene neno hili moja.
Ndio.
Haya maneno ambayo huyaelewi, unakuwa yani Roho Mtakatifu anakuwa anafanya kazi kwa kasi, yani anaingia. Hata mimi swali langu hapa nikiwa nikisikia Roho Mtakatifu anaingia ndani yangu, nitajijuaje kama Roho Mtakatifu yuko ndani yangu? Kwa kule kwa tunasikia yani tunanena
Kule mlikuwa mnanena.
Na ukiwa unanena kama nanena neno nalolijua. Alafu sasa nilikuwa nazidi kunena maneno ambayo hayaeleweki, nazidi kila lugha inakuja tofauti.
Ndio.
Yaani unakwambia ndo nguvu inakuja na Roho Mtakatifu anakuwa anafanya kazi ndani yako. Sasa swali mimi nauliza, hapa Roho Mtakatifu yuko ndani yangu? Nitajuaje? Na akiwa ndani na anazidi kufanya kazi ndani yangu, nitaelewa, yani nitazidi kujuaje?
Ndio, asante. Swali lako ni zuri sana kwa sababu lina vipande viwili, ambacho kipande cha kwanza ni kule ulikokuwa. Ni kwamba wale walitafuta lugha wakafundishana ya kwamba ile lugha waitumie kuidanganya dunia, ya kwamba wanaye Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, si kwamba ana lugha anayoitumia kwako ili uelewane naye. Yanaongea lugha yako unayoongea wewe, amina, ili mpate kuelewana na watu utakaoongea nao. Amina.
Amina.
Kila mmoja apate kukuelewa ulichoongea. Unajua kunena kwa lugha, kunena ni kuongea. Amina.
Amina.
Kunena ni kuongea, wala kunena sio kubadilisha lugha. Amina.
Amina.
Kunena sio kubadilisha lugha, bali kunena ni kuongea kama hivi ninavyoongea, wewe unanielewa. Amina.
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 Sasa nitajuaje kama ndani yangu yupo Roho Mtakatifu? Amina. Amina. Swali lako hili ni kwamba kutambua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anaweza akatoa ishara tofauti tofauti ndani yako ambazo ikawa tofauti na yangu au ya mwingine au ya mwingine. Amina.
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 Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, kitu cha kwanza, ndoto zako zinabadilika. Amina.
Amina.
Cha kwanza, ndoto zako zinabadilika. Unaondoka katika ndoto za kuota ukiwa nyumbani. Cha pili, atakupa ndoto katika maisha yako ambayo hujawahi kuiona, kunyanyuka ukawa kanisani au ukanyanyuka ukajiona uko juu. Amina.
Amina.
Ukiwa juu kwenye mawingu. Unajua hakuna binadamu ambaye alishawahi kugusa mawingu.
Ndio.
Lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, yani akisha kuzaliwa akaondoka ndani ya ile mbegu, atakuotesha ndoto ukiwa juu na yagusa yale mawingu. Amina.
Amina.
Amina. Lazima ndoto hii kwanza ije kutangulia, au wote ukiwa kanisani unamsikia anaongea. Amina.
Amina.
Hiyo ni ishara ya Roho Mtakatifu kwamba ameingia ndani yako. Ya pili, anapoingia ndani yako Akaanza kufanya kazi ndani yako. Amina. Anakuwekea ishara katika utosi wako, maana anasema Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Amina.
Amina.
Anakutilia ishara juu ya kichwa chako. Ile nguvu zake zinakuwa zinapanda, zinapitia kwenye utosi wako. Maana yake anamiliki ufahamu wako, mtu mwingine asiwe juu yako. Amina.
Amina.
Zile ishara zinaweza zikawa mbili au moja. Amina.
Amina.
Lakini pale zitakapoanza kutokea zile ishara, lazima kuhani aliyetangulia kuwa na Roho Mtakatifu lazima ajue fulani amepokea Roho Mtakatifu. Utakapopia kuja kumweleza ulichokiota, ndipo atatambua huyu mtu ana Roho Mtakatifu. Sasa anatakiwa kufundishwa jinsi ya kumuongoza Roho Mtakatifu. Amina. Unajua Roho Mtakatifu inatakiwa wewe muongoze.
Amina.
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 Amina. Kwa sababu usipomuongoza utajikuta huko mitaani tu unapiga kelele, kwa sababu yale unayoyatambua katika ufahamu wako ni mazito ambayo hujawahi kuyatambua.
Amina.
Amina. Maana yake usipofundishwa jinsi ya kumuongoza utajikuta amekulemea.
Amina.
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 Na umeanza kuharibika. Amina.
Amina.
Ni kama mtu asome sana, hawe na elimu, sheria isipomwekea mpaka anaweza akakosea serikali. Nimeeleweka?
Ndio.
Mwanasheria akasoma akafahamu sheria vizuri, basi anaweza akajikuta anaikosea serikali isipomwekea sheria, yani isipomwekea mpaka. Amina.
Amina.
Kuna hakimu mkuu wa nchi, lakini hakimu mkuu na yeye anahukumiwa. Amina.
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 Akikosea hakimu mkuu na yeye anafanyaje?
Anahukumiwa.
Maana yake naye ana mpaka. Amina.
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 Na yeye ana nini?
Ana mipaka.
Ana mpaka. Serikali hainaga mpaka, kwa sababu serikali sio mtu. Serikali ni mamlaka zilizowekwa, sio mtu. Amina.
Amina.
Ni kama Mungu mbinguni, yeye Yesu hana mpaka. Amina.
Amina.
Maana vyote viko chini yake. Lakini Roho Mtakatifu naye pia ana mpaka. Yaani wewe unapompokea ukaanza kumwabudu yeye, tayari umemkosea Yesu mbinguni. Kwa hiyo wewe unatakiwa kufundishwa kulitumia jina la Yesu, sio kutumia jina Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Kwa sababu akiingia ndani yako, si kwamba atakubadilisha lugha, si kwamba atakuangusha, si kwamba atakubadilisha macho, si kwamba atakubadilisha mdomo, si kwamba atakubadilisha mabega, si kwamba atakubadilisha muondoko, si kwamba atakubadilisha sauti, si kwamba atakubadilisha muonekano.
Amina.
Yeye atakupeleka katika muonekano wako ule ule. Amina, amina.
Amina.
Ulivyo vile vile. Ila atakachofanya, atabadilisha tabia yako, atabadilisha ulimi wako.
Ndio.
Hautaongelea tena mambo ya taifa, hautaongelea mambo ya umbea, hautaongelea mambo ya rafiki yako, utaongelea neno la Mungu. Kwa sababu yeye anachokijua si vitu vya dunia, anajua mambo ya mbinguni. Amina.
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 Kwa hiyo ili kujua kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yangu kwa namna gani, hizo ishara zinapotokea lazima utakuja na kuhani atatambua unaye Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Umepata jibu?
Ndiyo, asante.
Amina. Mwingine mpe maiki pale aulize swali.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Swali langu linatoka katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 37.
Amina.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Ndiyo.
Amina.
Ndiyo.
Swali langu linajiuliza, mwana wa Adamu ni nani?
Ndiyo. Amina.
Amina.
Swali lako ni zuri sana. Mwana wa Adamu ni nani? Kristo wakati anazungumza, yeye hakujitaja kuwa ni mwana, amina, wa Mungu.
Amina.
Yeye alisema ni mwana wa Adamu. Yeye alisema ametoka kwa Baba. Amina.
Amina.
Kwa nini anasema yeye ni mwana wa Adamu? Yeye alitoka katika mbegu iliyounda Adamu. Yaani ule mwili ambao alikuwa amevaa ni ule mwili ambao Adamu aliuvaa, yule Adamu aliumbwa katika bustani ya Eden. Amina.
Amina.
Ule mwili aliokuwa nao ndio Adamu aliokuwa nao, wenye uwezo wa kutokufa wala kuharibika. Amina. Kwa sababu mwili wake uliumbika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Kwa hiyo yeye alipokuwa akisema yeye ni mwana wa Adamu, amina, alikuwa anataja ya kwamba kadiri Adamu alivyoumbika pale bustani ya Eden, basi mwili wake ndivyo ulivyo.
Amina. Amina.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo anasema basi tumfanye mtu kwa mfano wetu. Amina.
Amina.
Naye akamuumba mtu kwa mfano wake. Amina. Kwa hiyo yeye alipomuumba Adam, Adam alikuwa na mwili kama wa Kristo.
Amina.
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 Kristo ule mwili lilikuwa ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo lilikuwa ni mfano wa Adam. Amina. Ndio maana yako sema mimi ni mwana wa Yusufu.
Amina.
Ndio maana yako sema mimi ni mwana wa Mariamu. Ndio maana yako sema mimi ni mwana wa Mungu. Amina.
Amina.
Bali wao ndio walisema yeye ni mwana wa Mungu. Wao watu, sio yeye. Yeye alisema ni mwana wa Adamu. Amina.
Amina.
Sasa tukirudi katika wakati huu, mwana wa Adamu ni nani? Amina.
Amina.
Tukirudi katika wakati huu, mwana wa Adamu ni kuhani. Amina, amina.
Amina.
Unajua kuna vitu viwili ambavyo mnaishi navyo. Mnaishi na kuhani na mnaishi na Irenaeus.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Kuhani ni yule aliyeko ndani. Irenaeus ni mwili mnaouona kwa macho. Amina. Kwa wakati huu mwana wa Adamu ni kuhani ambaye ndiye anayepanda mbegu iliyo njema ndani yenu ili Roho Mtakatifu apate kuiatamia.
Amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Swali lako umepata jibu?
Ndiyo. Nina swali jingine.
Leta swali lako.
Swali jingine nauliza kwamba mtu akimpokea Roho Mtakatifu, je, anakuwa na uwezo wa kuzungumza na Yesu live pasipo ndoto wala maono?
Ndiyo. Ndiyo. Mtu anapompokea Roho Mtakatifu, kwanza lazima afundishwe kumruhusu Roho Mtakatifu ili aongee naye. Watu wengi wanapoomba maombi, waga wanaomba, wakimaliza wanaanza shughuli zao. Amina.
Amina.
Na wanapoanza shughuli zao wanaamini basi maombi yameshaisha, wanaendelea na mambo mengine. Amina.
Amina.
Kumbe inatakiwa umalize maombi, utulie, umsikilize Roho Mtakatifu anachozungumza na wewe.
Amina.
Amina.
Maana pale pale ulipokuwa unaomba, aliyekuwa anabeba taarifa zako, aliyekuwa anawezesha neno lako liende, aliyekuwa anazungumza katika ulimi wako ni Roho Mtakatifu. Maana yake ukimaliza maombi ukaondoka ukaendelea na mambo mengine, amina, tayari hujamruhusu Roho Mtakatifu azungumze na wewe.
Amina.
Na Roho Mtakatifu asipozungumza na wewe kukufundisha, amina, au kuongea na wewe akawa na uhakika una uwezo wa kumsikia, amina,
Amina. Amina.
hauwezi kuzungumza na Yesu. Amina.
Amina.
Tusome kitabu kidogo katika swali hilo. Amina. Tusome katika Biblia, katika kipeperushi hapo, katika kipeperushi. Katika kipeperushi, katika kipeperushi kinachosema sauti. Turudi hapa katika Kutoka, au shika Biblia kabisa. Kitabu cha Kutoka 3.